Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Kukaribisha sana kwenye kipindi chako pendwa cha Hivi ni Kweli. Naitwa Motown Sanya. Vile vile nimefurahi sana wewe uko na familia yako hapo afu unaangalia Wasafi TV na Hivi ni Kweli ndio ipo kwa hewa. So vile vile ambavyo mimi nafanya siku ya leo ni vile ambavyo wewe utafurahi sana siku ya leo, au vipi bwana? Naitwa Motown Sanya. Leo nachokifanya cha kwanza kabisa hii hapa hii. Hii pochi. Fanya hivi. Umeona? Naweka hela humu ndani. So mimi wakati natembea nitachokifanya ni kimoja tu. Tatia mfukoni, afu nikikutana na mtu pochi yangu itadondoka. Afu mimi nitaendelea na mishe zangu. So vile vile ambaye yule atakayeokota baadaye baadaye huko mimi ndo nitakuwa na dili naye. Nione akiokota hiyo pochi, je, nikija kumfuata huko atanirudishia pochi yangu au itakuwaje? So stick pamoja na mimi kwa sababu mimi always nafanya vitu ambavyo watu hawavifikiri kuvifanya. Ndio vile ambavyo wewe unapenda, na vile vile nafikiri wewe siku yako ya leo itakuwa poa. Na kukumbusha kwamba Wasafi Beti mkwanja kila beti, bashiri michezo tofauti tofauti kwa kutumia Wasafi Beti. Bonyeza www.wasafibeti.co.tz alafu uvune mkwanja kwa kutumia Wasafi Beti. Kuna kasino, kuna mpira wa miguu, kuna mpira wa kikapu, kuna kila kitu yani. Release wa release yo. Vile vile nifate tukaenjoy kwenye Hivi ni Kweli na Motown Sanya, nembo ya mtaa, Abdi Shoes kutoka mjini Kariakoo Msimbazi. Make sure unapata kiatu OG originali. Release wa release yo.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Hebu ngoja, nimedondosha pochi yangu hapa. Nimedondosha pochi hapa. Kachukua nani?
Mwanangu hiyo, mwanangu hiyo pochi.
Nini?
Hiyo pochi.
Ha? Umefanyaje?
Sio ya kwangu kweli?
Sasa sijui mimi sina hapo tuangalie. Wako wapi?
Emfungua.
Hamna kitu.
Sizo dola, unaona kazi zilikuwa dola 3 hapo, umeona ziko mbili.
Yule jamaa kachukua mbili.
Ah, bwana nipeni basi, mtafute basi.
Yule pale kama watu. Oh bro.
Muite, muite. Kaka. Huyu umesema huyu hapa jamani, mwambie asimame huyo basi.
Mwambie hapa bana, toka hapo mpande. Simama simama.
Na mwambie yule asimame yule.
Oh bro.
Twende, twende. Wewe nyewe mmeokota pochi yangu afu baadaye mrudishie, mnaondoka na hela zangu.
Mimi sijaiona bro.
Mshtue bro.
Oh!
Mshtue ule.
Mzee tutarudishia.
Baba.
Bana, msimamishe msimamishe
Hataki kusimama. Njoo, njoo na hiyo gari hiyo, njoo na hiyo gari.
msimamishe.
Mwambie babangu polisi bro.
Bana, afande, hebu msimamishe, mwambie nani asimame, asimame wewe.
Yupi sasa? Si yule mwingine aliokota hataki hata kusimama. Msimamishe. Nenda mkimbilie, mkimbilie. Bro, hii kesi itakubeba wewe. Huyu hapa amenjoo mwanangu.
Mimi ananijua mimi.
Si wewe mwongoza ukachukua dola 2 pale
Mimi nimeokota hela mimi.
Anasema sio yeye.
Mimi sijaokota hela mimi.
Kweli?
Mimi sijaokota hela mimi. Ni search. Mimi si wewe ni search.
Mbona nani kaokota kati yenu hii?
Brother, ngoja nikwambie, ili wale tumeikuta pale chini, umeelewa?
Mimi sina kitu, wewe ni search hapa.
Eh?
Mimi ni search, mimi sina hela. Wewe ni search, mimi nakuruhusu ni search kama utanikuta mimi na hela.
Yaani umesikia mkubwa, kistaarabu nakuomba.
Hawa wanataka kunisingizia mimi bwana.
Ili wale tumeokota pale chini.
Kwani ulikuwa na huyo huko naye?
Huyu alikuwa mbele akaniambia bwana waleti hapa ndio tukaiokota wote.
Muongo wewe bwana. Mimi sijakuwa naye mimi kwanza simjui.
Hiyo kachukua mbili, mimi kachukua moja ndio hizi hapo. Kwa hiyo twende tu kistaarabu.
Wewe mimi ninakuruhusu ni search hapa. Mimi sijaenda kokote ni search.
Unaelewa? Hamna kitu ambacho kimepotea.
Wewe mimi ni search hapa. Mimi nakuruhusu ni search.
Sasa nani kati yenu?
Mimi
Twende, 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 twende.
Brother, changamoto bwana. Yaani pale kuna waleti imedondoka, umeelewa?
sijaokota kitu.
Brother akaniambia bwana waleti hiyo.
Mimi sijaokota kitu. Mimi nimeona wallet pale. Nikamwambia bwana wallet huyu hapa ndio aliokota.
Kaokota nani?
Huyu ndio kaokota. Mimi ni search hapa. Mimi nikamwambia mimi sio la sijui.
Ta.
Mimi sina kitu. Wewe ni search mimi kabla sijaondoka.
Koso wewe mwanangu. Kiume mwanangu.
Mimi sijaokota mimi.
Wewe si umechukua dola zangu mwanangu.
Haki ya Mungu tena. Mimi nimeona wallet nikasema hii wallet ya nani, nikamuonyesha huyu hapo.
Hebu njoo.
Mimi sijaokota.
Njoo wewe bwana, achana hao, hao wahusiki kabisa, hawahusiki. Ah, muulize.
Huyu ndio kaokota, mimi sijaokota.
Ah, oh, narudi hapo. Haya.
Basi usiwe na wasiwasi.
Sasa hem tujadiliane.
Wewe mimi ni search hapa, mimi nakuruhusu ni search.
Hebu nielekeze.
Brother iko hivi.
Baba ngoja, ngoja baba. Afande ngoja. Hebu niambie.
Umesikia mkubwa eh? Sisi tumetokea hivi. Mimi nauza mkubwa.
Huyu alikuwa na mwenzie huyu.
Umeelewa?
Mwenzio yuko wapi kwanza?
Huyu alikuwa na mwenzie huyu. Mimi sijaokota. Yaani mimi nimeona wallet chini nikamwambiaje bwana hii
Sikiliza, yaani ukweli uko
Sasa
wallet la nani?
hivi.
nimsikize nani kati ya nyie, nani ambaye yuko sahihi hapa?
Nisikilize mimi sasa. Umeelewa? Mimi nimetoka zangu hivi. Umeelewa? Huyu brother katangulia.
Ndio.
Sisi tupo nyuma, mimi na mwenzangu. Au sio bwana? Akasemaje waleti hapa, umeelewa? Mimi binafsi kwa kweli nimeiokota ile wallet pale pale, nikaangalia mwanangu humu kuna hela, umeelewa brother?
Dola hizo.
Ehe brother, dola ngapi? Kwa sababu mimi sinauza mtumba nafahamu. Mimi naomba humu dola moja tutapata lawama tu. Brother kazichukua mbili hizi.
Dola 1, dola 5, dola 6.
Mimi sijachukua bwana.
Ehe, dola 6.
Mimi sijachukua hela bwana.
Kachukua mbili hizi, mimi nikabaki na moja.
Huyu alikuwa na mwenzie huyu.
Nikamwambia aje mshikaji
Huyu anataka kunisingizia mimi.
Kwa hiyo ule mwenzenu akachukua.
Huyu mwenzie ndo huyu amegawana.
yule hajachukua.
Da, kweli wanangu.
Hamna yule hajachukua.
Wewe mimi ni search hapa kama utakuta mimi nina hela hapa, wewe ni search.
Sikiliza, zote zipo zimetimia dola 6 hizi hapa zote zimetimia.
Mimi sijaokota hela yoyote. Na mimi sijaokota mimi.
Umeshanifahamu?
Sasa mimi wewe ulibakiwa na moja, ile mbili kwa hiyo kachukua mwenzako.
Mbili zote zimetimia, ziko tatu hizi.
Mimi
Maana yake ziko
Hizi
sijaokota mimi bwana.
tatu.
karudisha nani?
Huyu hapa brother.
Si kweli bwana.
Sio kweli kweli bro.
Mimi sijaokota, haki ya Mungu na mtume. Mimi nimeiona, nimeiona hii.
Sasa ulikuta na moja brother.
Nilivyoiona mimi nikamwambia hii wallet ya nani? Mimi sijaokota.
Ulivyoniuliza ulisemaje?
Mimi sijaokota.
Ulivyoniuliza ulisemaje?
Mimi nimeuliza nani kaokota?
Mimi sijaokota bwana.
Ulivyoniuliza mbona iko moja ukajibiwa vipi?
Zilikuwa 3.
Nikakwambiaje nyingine kachukua yule brother, si ndio?
Mimi sijaokota huyu kampa
Ambaye ni yupi sasa?
Ambao ni huyu.
Sio kweli.
So wewe.
Sio mimi bwana.
Nikamkimbilia akasema mkimbilia akanibia mbili.
Ila niliona mimi nikamwambia wewe wallet kuna mtu kaokota. Shika hiyo, huyu hapa akamwambia mwenzie ndo akachukua.
Umeelewa? Ndio ilivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo mwanao ule ndo alichukua.
Mwenzi yake na huyu.
hamna, sio kweli, yule hajagusa. Nasema ukweli, mimi nasema ukweli brother, naomba nisikilize.
Sio kweli. Mimi wewe mimi si unanisearch mimi.
Mimi naongea ukweli kwa kumwogopa Mungu.
Mimi nina hela bwana. Mimi sijaokota.
Kweli.
Mimi hivi kama ningekuwa nimeokota mimi ningechukua mimi nikutana nayo mimi.
Kabisa. Yaani kinachofanyika hapa.
Kwa wewe ulimuona nani ameokota?
Tunasikia bwana. Mimi sijaokota mimi.
Alochukua hela?
Wamegawana wote hao, waambiwa watoe hizo hela.
Yeah. Umechukua kweli hela zangu?
Bwana, hem twende kituoni bwana. Wewe kama mimi nimeokota twende kituoni.
Bro, niambie ukweli, ngoja kwanza nikate.
Mimi kama nimeokota twende kituoni.
Huyu bro anaweza akawapeleka polisi kweli, ngoja.
Wewe twende kituoni.
Hebu niambie ukweli.
Oh brother, sikiliza.
Wewe mimi nipeleke kituoni.
Wewe mwanangu kweli hujaokota pochi yangu?
Bwana twende kituoni.
Ndio itajulikana mimi nimeokota au sijaokota.
Brother, sikiliza, umesikia?
Wewe twende kituoni.
Hapa kweli mwenye pochi ni anaonekana huyu.
Mimi ndo nimeichukua hii pochi, umeelewa?
Mimi nimeokota wapi bwana? Mimi nimeona nikamwambia huyu. Nikamwambia bwana mwenyewe nani kaokota?
Sikiliza.
Wewe sikiliza bwana, wewe twende
Sikiliza mkubwa.
Wewe bro vipi?
kituoni.
Eti nani eti aliokota?
Twende kituoni. Mimi naona hapo utanipotezea muda. Twende kituoni ndio kutatoa haki.
Wewe sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja, sawa?
Niambie ukweli kwanza.
Mimi niko tayari, twende kituoni.
Ah, acha alokota alochukua hela huyu eh.
Ehe, na ndo maana nataka
Huyu kanifuata kabisa na mimi niliokota nikaangalia, lakini niambie ukweli alomshawishi chukua hiyo nani?
ehe, kwa sababu yani issue iko ipi? Huyu alikuwepo mbele. Umeona? Huyu alikuwepo mbele, huyu alikuwepo nyuma hivi. Sasa huyu kawa narudi hivi kama hela, umeona?
Pochi hiyo.
Ehe, kwa hiyo yani pale kitendo hata dakika mbili hazijapinilili.
Hivi kama ningekuwa nataka kuokota mimi, si ningeokota mimi?
Kwa hiyo ni kitendo cha kuokota hivi wakafuatana hivi.
Wewe twende kituoni ndio itajulikana, sheria si zipo bwana.
Aha.
Umeona? Wakamwambia maana wakawa yani kuna distance fulani mimi na hawa, umeona?
Wewe twende kituoni, mimi niko tayari.
Kwa hiyo sijajua sasa wewe sijui ndo amempa huyu amefanyaje, umeona?
Huyu brother akasemaje tuchukue hizi pesa.
Lakini
Sasa mimi sinazijua, nikamwambiaje?
Sio kweli, mimi ningechukua mimi.
Kuna dola ngapi? Nikaangalia kwamba dola 1, umeona?
Mimi nikamwambia sina kawaida ya kuchukua vitu vya mtu.
Nikamwambia dola 1 hamna issue, utapata 2500, au sio bwana?
Kuna dola nyingine 5.
Ndio jumla mimi mwenyewe nikaangalia dola 1, huko kuna dola 5, kuna dola ngapi?
Wewe twende kituoni bwana, kama nimeokota mimi niko tayari, twende kituoni.
Sisi hapa. Au sio bwana? Subiri kwanza. Ado brother, nisikilize mimi.
Ah, nakusikiza, nakusikiza.
Au sio bwana?
Hiyo
Tulie, tulie, tulie.
Subiri.
Tulia, haikuhusu hii bro, haikuhusu.
Angalia sasa.
mimi napoteza muda tu ndugu yangu hapa. Na mimi natembea kwa mguu naenda Feri.
Sikiliza brother, achana mambo ya kituoni. Brother akasemaje?
Yaani mwenyewe natembea kwa mguu sina hata mia hapa.
Tugawane. Mimi nikamwambia tunagawana, umeelewa brother? Tugawane, nikamwambia tunagawana kwa shilingi. Sasa naangalia hapa tunakuta dola 1, umeelewa? Tunagawa dola 1 lawama. Umeelewa? Dola 1 hizi tutagawana pata shilingi ngapi? Ndio mara brother akachukua dola 2 akawa anaondoka, mara unakuja wewe.
Yaani unajua ilikuwa vipi? Sisi tulikuwa tunapita.
Mimi nikamwambia, ukaniuliza kuna dola ngapi?
Mimi kwa bahati mbaya nikaona pochi chini.
Nikamwambia babaki moja tu.
Nikaona nikamwambia bwana, hii pochi inawezekana kuna mtu
Zingine kachukua yule mshikaji, si nikamkimbilia nikachukua.
Sawa.
kaokota.
Umeona?
Unaona mimi namwambia huyu bwana. Mimi ndio namwambia huyu. Hii pochi inawezekana kuna mtu kaangusha. Lakini mimi siwezi, sina kawaida ya kuchukua vitu vya nani?
Vya watu.
Vya watu. Mimi naongea.
Hapo sahihi kabisa.
Umesikia sijui?
Ndio.
Ni baada ya kusema vile bwana akasema basi mimi ngoja niichukue.
Ndio.
Unaona bwana, huyu bwana ndio akawa amefanya nini? Akawa amechukua. Mimi nikaachana nao, mimi nikawa naondoka na zangu.
Kwa hiyo pochi la nani?
Sijui pochi hii ilikuwa kama
Pochi yangu mimi.
Wewe ndio
lilikuwa chini.
Pochi yako ndio umeangusha.
umeangusha.
Sijui. Sijui.
Ilikuwa na bei gani?
Ilikuwa na dola tu hizi.
Ngapi?
Tatu, ziko kama tatu.
Dola 3, dola moja moja.
5 1, 5 1
5
Ndio maana mimi naambia kama ana wasiwasi na mimi,
2.
Sasa
anisachi hapa. Mimi nimeona kweli.
Kwa hiyo hakijapotea kitu.
Ah, kijapotea kitu. Wamenirudishia zote.
kwako wewe.
Nyingine nakumbuka nilikuwa sijaweka huko.
Mimi nilikuwa yani natembea kwa mguu tu barabarani. Mimi sijaokota hii hela.
Nyingine ipo huko. Sio dola 100 hii. Na 10,000 zangu zipo.
Basi hamna kesi kama ndio sema lipata salama siku yake.
Yaani mimi ningekuwa naenda kuchukua, mimi ningechukua mimi.
Nimepata fresh.
Ulipata
Hii
Kama imeonekana
salama.
wallet yako wewe.
basi.
Kwa sababu nimeokota chini tu.
Basi sawa, hapo imeisha.
Sasa sikiliza washikaji, au vipi bwana?
Ndio. Ndio babu. Babu.
Nisikilize. Chukulie kuka nusu.
Msikia mzee.
Ndio sikufini.
Wewe niangalia white. Yaani mimi umesikia white?
Kibongo bongo sio. Au vipi bwana?
White.
Kibongo bongo.
Poa mwanangu, haina na tuondokeni basi wana.
Kwa umeiona basi nipe lift mpaka Kigamboni mwanangu.
Babu tunarudi.
Hamna wewe urudi.
Na naongea nao wanangu hao. Twende njoo wanangu. Kwa hiyo wote mlikuwa mnaelekea njia moja.
Mimi naenda huku Kigamboni.
Na hao wanaenda Kigamboni.
Hawa wanafanya biashara zao tu, mimi sijui.
Sasa sikia. Nyie wanangu. Wewe usiseme unachelewa. Sasa hii teni hapa. Hii hapa mnagawana wote watatu.
Basi asante.
Au sio? Sisi tulikuwa tunashuti bwana.
Poa.
Hii tulikuwa tumeweka pochi tu kama kitego tuone inakuwaje.
Mungu.
Ah, hii bwana nimenunua nguo kutoka kwao bwana hawa. Bwana poa wanangu.
Wewe mmetuchukua kumbe hapa. Haya.
Babu, niambie babu.
Ushamjua tayari. Ushamjua. Unaona mwangalia.
Pale akaokota pochi mwanangu.
Kaokota pochi? Ya hela.
Eh.
Wewe ingia huko huko ndani. Anaweza katokea upande wa pili.
Tajiri eh.
Na.
Ah, nimedondosha pochi yangu mwanangu.
Umedondosha pete yako? Maelekezo nimeokota mie?
Eh, au?
Ilikuwa nini na nini pete yako wewe? Ilikuwa nini na nini?
Ah, mimi nimedondosha pale, kuna mwanangu akaniambia wewe mwanao kaokota pochi. Au hujaokota wewe?
Ah, mimi nimeokota pochi hapa. Au sio ndio hiyo?
Hem, nione kama ina vitu vyangu.
Eh bwana. Leta hela soda hiyo basi.
Inayo hela, si hapa hela mwanangu.
Ah, leta hela soda.
Afu mwanangu hajachukua hata 100.
Hiyo njoo huyu muungwana njoo basi kwanza.
Muungwana si angenipa?
Ah, hajakupa vipi? Wewe unajua angetokea mlango wa kule, kuna mlango kule.
Eh, ukiniona.
Kuna mlango kule ndio maana mimi wewe sikujui, ndio maana ningeingia ndani ningefunga tu. Mimi ndo mwenye nyumba.
Ah, bwana shukuru mwanangu. Sema mwanangu
Baridi mwanangu.
Njoo basi kwanza.
nashukuru. Nilikuwa na shoot pale sasa kwenye kushuti nini nini nini. Bwa.
Sawa njoo.
Ngoja nikupe buku.
Ulikuwa una shuti pale?
Ngoja hata nikupe hata buku hapa la maji mwanangu.
Ila hiyo nasema na shinga.
Hii.
Eh.
Hii hela huwezi kwa change mzee.
Njoo basi kwanza.
$1. Sasa shilingi ngapi ya Kitanzania?
Ah, tupe basi hiyo hela soda sasa. Nipe hiyo hela soda.
2500. Ah.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Nini wewe? Hiyo nini?
Wewe umeona kama kitu gani?
Wewe uone hapo.
Na mimi nimeruka tu. Huyu ananiambia mwenyewe kuna sema kwa anafanya biashara.
Uone?
Karuka. Ukafanya biashara huko kulipotoka kazini kwako?
Uone hapo.
Pale pale Mwembeni pale. Kila mtu akipita lazima aruke.
Mie? Kwa nini sasa?
Mimi ndo nashangaa mpaka mwenyewe nimetoka pale. Mtu akipita
Hebu sogea, naiona hiyo. Sogea kwa huku.
Ni baiskeli au ni pale ndo pabaya?
Sogea.
baskeli ni mbalimbali. Mimi ndo najiuliza.
Kwa ubaya uko kule au utakuwa sio ubaya, kama ungekuwa ubaya uko mbali kuna pale ndo pabaya. Isingekuwa basi umehama sehemu nyingine ifi.
Ndo nimehama mwenyewe nashangaa rafiki yangu.
Watu wameruka pale. Wameruka sana.
Au kuna vitu ndugu yangu.
Pale kunajua kuna vitu pale.
Hapo kumondoka navyo hivyo. Sasa ile biashara inaenda vizuri au kuna mkosi biashara kidogo imekuwa ngumu?
Mimi sielewi, ndio hivyo hivyo nauza moja moja.
Sasa unafanyaje?
Hata sielewi, hapo mwenyewe nimehama pale Mwembeni. Kila mtu akipita lazima aruke. Kila mtu akipita lazima aruke. Kuna nini? Mpaka dada pale alikaa, kaondoka pale.
Wamevuka kama watu wangapi?
Alikaa dada peke yake. Nilikuwa mimi na dada mmoja. Alikaa pale. Kila mtu akipita kuna nini? Dada anacheka tu.
Dada anajua kuna nini.
Lakini huyu
Kama bora niondoke. Sasa ndo nashangaa hadi huku. Sio shaniroga.
Na huku biashara mwembe gani?
Ha?
Mwembe wapi?
Mwembeni pale ule pale mwembe.
Huyu hapo.
Eh, wa mkubwa huo.
Toka toka. Vipi wewe?
Sasa njoo.
Hebu njoo. Njoo mara moja.
Mara moja.
Pata kwa mniroga hapo.
Hebu samahani mara moja tu Eric. Kwema lakini? Unyama eh? Huyu jamaa kila sehemu akikaa anasema watu wanaruka.
Blaza, hebu njoo.
Huyu. Yaani kila sehemu akisimama akiwa anafanya biashara, watu wakipita lazima waruke.
Hebu njoo blaza.
Lazima uruke yani.
Wewe
Eh?
kivipi?
Anasema toka alipotoka kwa Mwembeni sio mwembe gani?
Mimi nashangaa. Eh? Mwenyewe ndo nashangaa. Kila mtu akipita lazima mtu aruke.
Umeona kabila naye karuka.
Eh, kapita hapa karuka.
Wewe umejisikiaje?
Bwana mguu kushoto kama unanivuta hivi.
Unaona?
Kuna nini kwani?
Mimi hata sielewi.
Na wewe hivyo?
Si maana mimi nikakuita hapo nikuulize, oya huyu jamaa inaweza ikawa kuna shida gani?
Kwani ni mtu wapi?
Mimi mtu hapo, sio mimi ni papa hapa Mbagala.
Yaani maana yake kuzaliwa wako, si ndio?
Rangi tatu.
Yaani umezaliwa wapi yani inamaanisha?
Sio sasa hivi Mbagala.
Kabila.
Au itakuwa labda kuna mtu anamchezea labda huyu jamaa.
Sasa inawezekana watu wote turuke. Unajua mimi ni mguu kabisa kama unafanya hivi.
Eh?
Hapo labda useme hivyo kweli. Mtu ananichezea.
Itakuwa huyu kuna mwenzake, kuna mtu anamchezea kwenye kazi. Yaani anamharibia huyu kazi.
Asiuze.
Ndio maana mteja anapokuja, mteja anapata vizaruba zaruba kama hivyo.
Hawezi nunua mteja akishaona hivyo. Vipi tena? Tayari lakini imeisha? Au nao karuka tena ule kibaraka shia? Yule naye karuka? Wa mwanangu, hem tuondoke. Kwani ni shida ni nini? Ni sisi tu au ni kila mtu?
Yaani nyinyi mimi mwenyewe nashangaa tu.
Oa kaka mjo. Hebu njoo mwanangu. Basi poa mwanangu, si acha tuendelee na kazi yetu. Bwana sisi tuko tunakuzingua mwanangu. Sisi tuko tunaruka tu. Sasa tukuungie nani yako, usije wewe ukafikiria tena mambo ya kichawi ndugu yangu, biashara ukashindwa kuifanya.
Oya bwana, sio mambo ya kichawi, tulikuwa tunakutania. Yaani wote unaona hapa tuliwapanga.
Wewe umenunua nani ngapi?
Nimenunua screen moja.
Mmoja nunua nyingine bwana.
Hii hapa, hii nyingine ale mwenyewe.
Niko huku mimi.
Pita.
Empita kwanza.
Mpita. Ruka, ruka. Mbona huyu anapita fresh?
Hamna kitu.
Mbona unapita vizuri wewe?
Pita vizuri. Umeona? Hamna kitu. Ngoja mimi nipite.
Sasa shida ni nini?
Ngoja mimi nipite. Umeona mimi napita vizuri. Mara ya kwanza niliruka. Bwana wewe.
Nini?
Au kutoka kule kurudi hivi.
Faza mpita.
Empita.
Hebu pita. Eh? Oya mwanangu we. Eh. Mwache mwanetu bwana, mwanetu unamchanganya sana. Bwana mwanangu we. Zingatia hii bwana. Sisi tulikuwa tunashoot bwana, tulikuwa tunakuzingua, tulifanya mieyusho bwana. Tukataka tuone unaamini kweli uchawi. Ila ndugu yangu inaonyesha ulikuwa unataka kuhama hapa. Ulikuwa unataka kuhama? Kweli?
Sasa mimi sijawahi kuona.
Shangaa kila mtu anayekuja unaruka. Bwana pole bwana, sisi tunashoot bwana. Si unyama lakini.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Vile ambavyo wewe umefurahi ndo vile ambavyo na mimi nimefurahi, kwa sababu tunafanya kitu ambacho wewe ufurahie. Vile ambavyo wewe utanuna ndo vile ambavyo sisi tutakufurahisha kupitia show yetu ya kijanja ya Hivi Ni Kweli. So cha kufanya ni vile ambavyo wewe unatakiwa kufanya kila siku kwa kuchukua simu yako na kubonyeza www.wasafibeti.co.tz, kisha ubashiri michezo tofauti tofauti ili uweze kuvuna mapene kwa kutumia Wasafi Beti. Tunakwambia mkwanja kila beti. Vile ambavyo utafanya kiusahihi ndio vile ambavyo wewe utavuna mapene mengi sana kupitia Wasafi Beti. Inaitwa Motown Sanya, tukutane tena next time. So vile vile na washikaji zangu behind the camera, naitwa Baba Nahi ya Chuma TZ, wako Jako Jako au vipi bwana, Chobi Dar es Salaam, alafu tulikuwa na dereva Ali. Vile ambavyo inatakiwa kufanyika ndio vile ambavyo Motown Sanya nembo wa mtaa anasema asante sana, na vile ndo sahihi.
Motown Sanya. Motown Sanya. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.